Kama kuna watu nahurumia this coming election ni watu wa Kirinyaga. There are three people looking to be governors. One anaitwa Wangui Ngirici, the former women rep. The second one is MP Central, Gachoki Gitari, engineer, a surveyor by profession. Watatu ni Senator Kamau Murango. All these three people niko na a relationship with them in one way or another. Tuanze na Wangui Ngirici. Wangui Ngirici ameolewa kwetu, ameolewa karibu na kwetu. The husband mahali ametoka ni neighbors kwetu Gishagi. Now Engineer Gitari Gachoki na yeye nilimjua even before he became an MP. He actually, when I was young, yeye ndiye alinipea gari za harusi. Number three, this Senator Murango. Senator Murango na yeye nilimjua way way back, sababu babake na babangu wanaendanga the same church. They are actually very good buddies from way back. But that is beside the point. The point I want to make is Kirinyaga mko na jukumu la kuidentify a leader. And this is what I will tell you. Some of them there are very good politicians. Hmm? Ni moi gwakia mwaki wa maboso. Very good and they are very attractive. Hmm? Sitaki kumention majina because kuna mtu nataka kuharibia jina, but you must be very careful. Na venye nawajua nyinyi, mtafanya makosa kama mliofanya 2017 na 2022, eh? Mkaletewa mtu, yani mtu hata hawajali, a person who made Kirinyaga businessmen wenye walikuwa wameinvest kwa county maskini, sababu alikataa kuwalipa. Sasa hii 2027 you go to the market, get someone who can be trusted. Na nikiangalia vizuri, Kamau Murango amekuwa na historia mzuri sana kwa bunge la Seneti. He's one of the most contributing guys there, na amepeleka miswada mingi sana kwa bunge which have helped the population, the people, the farmers. Huyo ni mtu anaweza linda masilahi yenu. Hmm? So it's upon you. Mkitaka kutembea na watu wa mushene kama venye tulifanya hata na president, mtu wa kuongea bila kufanya kazi kunaye. Mkitaka mwingine mwenye direction yake haijulikanangi kunaye. Mkitaka, if you want someone with passion to serve, to change people's life, there is. And nikiangalia hivi, Kamau Murango is actually the youngest among the three, lakini his contribution to the House of Senate is the largest after going for only one term as a senator. Eh? Na mjue Kamau pia alikuwa MCA, so he knows a few things, one or two, ya kudebate na kumove motions. Kuna wengine wamekaa bunge since 2008 on and off. You can count the number of times they have talked in parliament. Na unajua parliament is the motions you take. Legislation is very important. Wachana hata na hizo vitu mnaonanga Ndindi Nyoro akifanya za CDF. Contribution and motions, hiyo ndio legislation. Na so far Kamau Murango ametick hizo vitu zote vizuri sana. Kamau Murango anaweza kuwa hana pesa mingi sana ya kumwaga, eh? But if you miss that opportunity, then you can only blame yourself.
Eh? Mnaweza ruka Kamau Murango juu mnasemanga ndamusinaga one way or another, na kuna mwingine anawachoma sana. We can give you the background of the money mnapatanga huko, but it is not necessary. Mwirogi, you are wise people, but it's only that your affinity to drama is very high. Lakini nikiwa mdadisi wa siasa, hmm? If you want to benefit really from leadership, the only person you should be thinking about is Kamau Murango. The rest, let them do their dramas and whatever, but hapo ndio tuko.